Alikiba ameweza kuachilia wimbo mpya ambayo imetoka sasa hivi inaitwa Ubuyu. Okay, Ubuyu ni wimbo fulani hivi nimeisikiza kwa umakini. Ni wimbo ambayo inakaa singeli hivi na inakaa rumba hivi because iko na taste ya rumba ya kitambo. So amekuja pale na kuweza kuipost hiyo video. Kitu kizuri ni kwamba yeye most of the time atoangi audio kwanza ndiye atoe video, okay? Wasanii wengi wanga wanatoa audio ina trend kwanza ndio video inatoka. So unapata video ikitoka unapata like oh, wimbo ishajulikana mpaka imebore watu. So Alikiba anakujanga one touch anatoa a video direct, okay? So ni video fulani hivi kali imepangwa, okay? Ni video ambayo haijatengenezwa tu hivi dakika 5 alafu ikawa imeuploadiwa. Hapana, ni video ambayo imepangwa. Nimependezwa sana na mpangilio yake yote. Naona pale kuna Alikiba anaongelea kwamba kuna mwanadada mwenye umri ama mama fulani hivi ambaye anapenda vijana wadogo, okay? So kwa hiyo video nimeona kwamba amechukua watu kadhaa pale kuweza kuact, as in acting ilikuwa pale tofauti tofauti ambazo zinaleta hisia sana, okay? So Alikiba anazidi kutrend sasa hivi na tunazidi kusubiria tuone kama hii wimbo yake itaweza kuitoa wimbo ya Power yake Mbosso kwenye trending nchini Kenya, Tanzania, Uganda ama wapi, because tumeona Power ilikuwa ikitrend kwa hizo nchi zote either number 1, 2 ama 3, okay? So Alikiba ni msanii mkongwe sana ambaye tumemzoea. Msanii alianza muziki hata kabla Diamondplatnumz hajaanza na alikuwa ni mpinzani mkubwa wa Diamond. Yani mpaka sasa hivi hakuna siku wameshatoa wimbo na Diamond, okay? Na hawajai, si rahisi wakae kikao kimoja. Yani ukiwapata kikao kimoja, yani ni imebidi. Okay? Ni wasanii ambao hawaelewani kabisa, especially kwa kazi zao za kimuziki. Kila mtu ako na mashabiki wake na kila mtu ukisema kweli anafanya vizuri, okay? So Alikiba is one of the oldest musicians in East Africa wenye hawajawahi kufa because wasanii wengi wamekuja na kuweza kupotea, lakini Alikiba ame maintain tu ile level yake ya muziki, hajawahi anguka chini wala kushuka, ako tu pale mahali alikuwa. Is either ako on top ama anarudi the second, okay? Sasa hivi wasanii wamekuja wakali kama Harmonize, Rayvanny, akina Zuchu ambao kiukweli wameweza kumtetemesha Alikiba. Sasa hivi ukienda pale Tanzania utapata kwamba Alikiba kwenye muziki wake ako either number 3, 4 ama 5 hapo, because hao wasanii wote ni hatari. Subscribers wamekuja pia wakampita, ni wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini kiukweli kucompare na wasanii wengine wakongwe, Alikiba amejaribu sana kuweza kupigana na wasanii wa kizazi cha sasa na akapiga wasanii wa kizazi cha kitambo. So what do you think about Alikiba na wimbo yake ya Ubuyu? Unaweza uenda ukaitazama pale ukija kwenye comment section. Till the next time, that Blue Africa.